Urusi imefanya shambulizi kubwa la droni nchini Ukraine usiku wa kuamkia leo, ikilenga mikoa 9 ikiwemo Kiev, Donetsk na Chernihiv. Jeshi la Ukraine limesema mifumo yake ya ulinzi wa anga imedungua droni 60 kati ya 93 zilizorushwa, huku nyingine 26 zikipotezwa njia kwa mifumo ya kielektroniki. Wakati huo huo, Rais Volodymyr Zelensky amesema rais mteule wa Marekani asiyetabirika Donald Trump anaweza kusaidia kumaliza vita na Urusi. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Katika mkoa wa Kiev, vipande vya mabaki ya droni vilimuua dereva wa lori na kuwajeruhi watu wanne wakiwemo kijana wa miaka 16. Nyumba za makazi na majengo ya biashara ziliharibiwa katika mikoa kadhaa, ingawa hakuna majeruhi walioripotiwa Kiev. Jeshi la Ukraine limeripoti kushambulia kituo cha kamandi ya jeshi la Urusi huko Marino, mkoa wa Kursk jana Alhamisi, ambako vikosi vya Ukraine vinadhibiti maeneo makubwa baada ya uvamizi wa mwaka uliopita. Video zilizotolewa na Ukraine zilionyesha uharibifu wa vituo vya Urusi, huku maafisa wa Urusi wakiripoti mashambulizi ya makombora yaliyosababisha uharibifu wa majengo na makazi ya umma. Jeshi la Urusi kwa upande wake limedai kudungua makombora na droni nyingi za Ukraine zilizolenga mikoa ya mpakani. Rais Volodymyr Zelensky ameonyesha matumaini ya tahadhari kuhusu hali ya kutotabirika ya rais mteule wa Marekani Donald Trump, akisema inaweza kusaidia kumaliza vita na Urusi.
Трамп може бути вирішальним.
Trump anaweza kuwa mwenye maamuzi thabiti. Kwetu sisi hili ndilo jambo muhimu zaidi. Sifa zake zipo kweli. Anaweza kuwa mwenye maamuzi thabiti katika vita hivi. Ana uwezo wa kumzuia Putin au, kwa usahihi zaidi, kutusaidia kumzuia Putin. Anaweza kufanya hili.
Він це може.
Zelensky pia ameunga mkono wazo la Ufaransa na mataifa mengine kupeleka walinda amani nchini Ukraine kuhakikisha amani ya baadaye na Urusi ikiwa itatokea, lakini amesisitiza hili litahitaji kuwa hatua kuelekea kujiunga na jumuiya ya NATO. Pendekezo la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuhusu kupeleka majeshi ya magharibi nchini Ukraine linaendelea kujadiliwa huku Zelensky akisisitiza ushiriki mpana wa NATO. Wakati huo huo, Umoja wa Ulaya umeripoti kuwa usambazaji wa gesi ni salama licha ya Ukraine kusitisha usafirishaji wa gesi ya Urusi kupitia ardhi yake. Pamoja na hakikisho hilo kutoka kwa Umoja wa Ulaya, changamoto bado zinayakumba mataifa kama Moldova isiyo mwanachama wa umoja huo na Slovakia iliyo mwanachama ambayo imeapa kuichukulia hatua Ukraine kujibu uamuzi wake. Poland ambayo inashikilia urais wa kupokezana wa Umoja wa Ulaya imesisitiza matumizi ya njia mbadala na mifumo ya kuhifadhi kuhakikisha usambazaji wa gesi unadumu. Mgogoro kati ya Urusi na Ukraine unaendelea kupamba moto ukihusisha mashambulizi makali ya drone, mashambulizi ya kujibu ya kimkakati pamoja na juhudi za kidiplomasia. Huku Ukraine ikikabiliwa na uchovu wa kijeshi na mipango mipya ya kimkakati, msaada wa kimataifa utakuwa muhimu katika kuamua mwelekeo wa vita hivi.